Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi farada alaina ta'alluma shara'i'il Islam wa ma'rifata sahihil mu'amalati wa fasidiha li ta'rifil halal wal haram, wa ja'ala mala man 'alima dhalika wa 'amila bihi al-khuluda fi daris salam, وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعم الجسام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للأنام، وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، إخوة الإيمان، Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika mada yetu ya kuhusiana na talaka, leo tuko katika maudhui ambayo yanayosema at-talaqu tahta ta'thiri al-mukhaddiri al-ilaji, talaka ambayo ipo chini ya athari ya kutumia dawa za kuweza kumtibu mtu. Wakati mwingine mwanadamu anaweza kuwa anaumwa, katika kuumwa kwake ikabidi lazima amuone daktari. Sasa anapomuona daktari, dawa huenda ambazo labda atakazopewa ikampelekea zile dawa kuweza kuidhibiti akili yake au kuweza kuikoroga akili yake. Sasa tunataka tumwangalie mtu huyu, je, anapokuwa ametumia hizi dawa ambazo kwamba ni kwa ajili ya tiba, anajitibu maradhi aliyokuwa nayo, ikapelekea zile dawa kwenda kumkoroga kiasi cha kwamba ikafikia mahala ameamua kutoa talaka. Je, sheria inakubaliana na talaka hiyo iliyotoka au la? La yakau talaqu man kana tahta ta'thiri al-mukhaddiri al-ilaji, haiwezi kupita talaka ya yule ambaye yupo chini ya madawa wakati anatibiwa. Talaka yake haiwezi kupita kwa mtu huyo. Al-adilla, tuangalie dalili. Awalan min al-ijma, kwanza tuangalie makubaliano ya maulama. Qala al-Qurtubi, amesema al-Qurtubi, la yakhtalifuna, hawatofautiani, anna man shariba albanja, yule ambaye atakuwa ni mwenye kuvuta bangi, fadhahaba akluhu, akili yake ikaondoka, anna talakahu ghairu jaiz, hakika ya talaka ya mtu huyo haiwezi kupita. Tuelewane Kiswahili kidogo hapa eh? Mathalan, mtu ametumia hizi dawa zikampelekea akili yake kuvurugika, akaamua kutoa talaka, moja kwa moja talaka yake haipiti kisheria. Mtu huyu hana tofauti na yule ambaye kwamba aliyevuta bangi, akili yake ikaweza kuondoka kwa kuivuta ile bangi, zikamtuma ampe talaka mke wake, moja kwa moja talaka haiwezi kupita kisheria. Na nafikiri kila mmoja anafahamu athari ya ile bangi, mtu anapokuwa ameivuta huwa anakuwa vipi. Mtu ambaye aliyezoea kula ugali kiasi cha nusu kilo anakwenda kupiga kilo 2, jasho la mkatika, shati imewekwa kwenye bega, anaumaliza ugali wote. Kinachomfanya amalize ule ugali nini? Ni ile bangi aliyokuwa nayo. Sasa mtu kama huyu aliyetumia hizi dawa ambazo za kumtibu zikakoroga akili yake, talaka yake haipiti. Mfano wake ni kama yule aliyevuta bangi akatoa talaka, pia talaka yake haiwezi kupita. Haina maana nikisema mfano wake ni yule aliyevuta bangi ikawa bangi ni halali kutumika, bangi ni haramu. Usije ukaondoka hapo ukasema nimesikia bangi ikitajwa pale kwamba anayetumia bangi akitoa talaka, talaka yake haipiti, ukasema ya kwamba Basi ina maana bangi imehalalishwa. Bangi ni haramu, ni ulevi kama ulevi wa vitu vyengine kisheria. Nenda kwenye kitabu Tafsirul Qurtubi juzuu nambari 5 kurasa ni wa 203, hayo maneno utayapata. Qala al-Ainiyu law sakira bilbanj, amesema mwanachuoni huyu al-Ainiyu, law sakira bilbanj, lau mtu atalewa kwa kupitia bangi, wadawai, na kupitia hizi dawa hizi. Nafikiri kuna dawa mbalimbali watu wanazielewa, sio? Jana nafikiri niliweza kugusia hapa, kuna zile dawa ambazo zinatumika kule Mathare kwa ajili ya wale wenda wazimu. Kuna baadhi ya watu wanachukua ni kama uraibu, wanazitumia hizi dawa. Allahu a'lam, sijui wanazitumia katika mazingira yapi, lakini ni aina fulani ya dawa ambazo watu wanazitumia katika kutafuta steam, wanaita steam. Sasa sijui steam ni nini eh? Steam inakuwaje ya jamaa? Steam maana yake ni nini? Allahu a'lam, mimi sijui steam ni nini, isipokuwa yule ambaye anayevuta bangi anatumia madawa ndo anajua steam ni nini. Tumeelewana vizuri? Sasa anasema lau sakira bil banji, lau mtu atalewa kwa kupitia bangi, wadawai, na kupitia yale madawa, la yakau talaquhu bil ijma, talaka yake haipiti kwa makubaliano ya maulama. Moja kwa moja talaka huwa haiwezi kupita. Nenda kwenye kitabu Albanayatu fi Sharhi Alhidaya, kitabu nambari 5 ukurasa ni wa 301. Wakala Arruhaibaniyu, amesema huyu mwanachuoni, kad ajmaa almuslimuna, hakika wamekubaliana maulama, ala anna man zala aqluhu bighairi sukurin muharramin, kwamba yule ambaye akili yake imeondoka kwa kitu ambacho kwamba ni cha kilevi lakini sio cha haramu, kanaumi, kama mfano mtu amelala, wal ighmai, kama mfano mtu amezimia, wal jununi, kama mfano mtu amekuwa mwenda wazimu, wa shurbi dawai almuzili lilaqli, na mtu akaamua kutumia dawa zikawa ni zenye kumuondoa akili, wal maradhi, au mtu akawa na maradhi ambayo ni mazito yakampelekea mpaka kupoteza akili yake, la yakau talaquhu, talaka yake mtu huyo haiwezi kupita wala haiwezi kukubalika kisheria. Ikhwata al-iman, kuna maradhi aina tofauti tofauti. Kuna maradhi mtu yanaweza kumbana hatimaye ikawa akili yake bado ipo, na kuna maradhi mtu yanaweza kumshika akili yake ikawa imefanya nini? Imepotea, Sheikh. Sasa akili imepotea, mtu kama yule ikamtuma tu moja kwa moja ende akaandike nini? Talaka kwa mke wake. Hatimaye talaka ile alipoitoa, baadaye akija akiambiwa, Sheikh, imekuwaje bwana, umempa mke wako talaka Sheikh, saa ngapi na ilitokea nini mpaka nikampa mke wangu talaka? Huyu inamaanisha ya kwamba wakati anatoa talaka akili yake haikuwepo. Kisheria ile talaka haihesabiki moja kwa moja na wala haikupita talaka hiyo. Nenda kwenye kitabu Matalibu Uli Nuha, kitabu nambari 5 ukurasa ni wa 321. Thaniyan, tunaangalia dalili ya pili kwenye mwongozo wa hili jambo, lianna taathirahu yulhiquhu biljunun, kwa sababu mwenye kutumia zile dawa akili yake ikapotea, imemuathiri ni kama mfano wa mtu aliyokuwa na kichaa au mtu ambaye ni mwenda wazimu. Tumeelewana ya jamaa? Swali liko hapa, je, chizi kwa chizi wanaweza kufungishwa ndoa? Tafuta hilo jawabu inshallah, nitakuuliza baada ya darasa inshallah. Nenda kwenye kitabu Sharhu Muntaha al-Iradat lilBahuti, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 74. Thalithan, tunaangalia mwongozo wa tatu, lianna zawala aklihi, kwa sababu kuondoka kwa akili yake, lam yakun bisababi ma'siyah, haikuwa ni sababu ya kumuasi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Maskini katumia dawa, dawa zimemzidi nguvu, akaamua kuitoa nini? Talaka bila kujua. Kwa hiyo sheria moja kwa moja imemsamehe talaka ile, haijapita kisheria. Nenda kwenye kitabu Hashiyatu Ibn Abidin, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 240. Mpaka hapo tumemaliza sharti la pili la talaka, ambalo sharti la kwanza ni nini? Ayakuna balighan, mwenye kutoa talaka anatakiwa awe amebaleghe kisheria. Thania, sharti la pili, ayakuna aqilan, anatakiwa awe na nini? Awe na akili mwenye kutoa talaka. Sasa hayo yote tunayaona ambayo alikuwa tukizunguka, talaka ya mlevi, talaka ya mwendawazimu, talaka ya mtoto, talaka ya aliyerogwa, talaka aliyetumia madawa, yote haya yamezunguka chini ya nini? Tunamtafuta mtu ambaye alikuwa anaitoa talaka akiwa na nini? Akili. Nafikiri mmenielewa mpaka hapo, eh? Ashartu thalith, tunakwenda kwenye sharti la tatu la talaka, al-ikhtiyaru. Yule mwenye kutoa talaka anatakiwa ameifanya kwa khiari yake mwenyewe. Khiari maana yake kinyume chake nini? Kulazimishwa. Mwanielewa? Mwenye kutoa talaka anatakiwa atoe kwa mapenzi yake mwenyewe, kwa matakwa yake mwenyewe, bila kushartishwa na mtu. Tunakwenda hukumu talaki almukrahi. Sasa hapo kuna aliyejitokeza, hukumu ya talaka ya mtu aliyelazimishwa. Sheikh, mwanielewa? Hukumu ya talaka ya mtu aliyelazimishwa. Wajua wakati mwingine mwanamke hufikia mahala akakuchoka, ima kwa visanga vyako unavyomfanyia ndani ya nyumba. Wajua kuna baadhi ya mambo sisi wanaume tunayafanya, wakati mwingine sisi katika wanaume wetu tunaona ni jambo la nini, la kawaida, lakini mwanamke yule kwake linakuwa ni jambo ni zito. Inafikia mahala amesema amesema amesema, mwanamke ukijamuona amenyamaza, sasa haongei tena, jua anakutafutia sababu ya kutengana na wewe. Na yawezekana sababu hiyo akaja tu kwa sababu ambayo kwamba ni rahisi umpe talaka, na wakati mwingine anaweza kuona ya kwamba huyu jamaa anaitwa haniachi, sasa wacha nimtengenezee jambo la kumfanya aniache kwa lazima. Hapo ndipo anapoandaa vijana akawaleta ndani ya nyumba, wamekuja kama ni mashemeji zako, kwa sababu huwezi kuwafahamu ndugu wa mke wote, sio? Wamekuja vijana wameshiba miraba minne, shekhe, wameingia ndani, ukawapa ugali wakala wakashiba. Baada ya hapo unaambiwa shemwe, tunahitaji umwache dada yetu haraka iwezekanavyo, iandike talaka. Lau hutofanya hivyo, basi leo utachezea kichapo cha mbwa, lakini kwa usalama wako iandike talaka. Shekhe, waandika uandike hapo, waiandika. Sasa ikiwa waiandika ile talaka kwa kulazimishwa kwa hali hii, je, sheria inakubaliana na hiyo talaka shekhe? Ndio tunataka kumwangalia mtu kama huyu. Yushtaratu al-ikhtiyaru fi man yakau minhu talaq, imewekwa sharti kwa yule ambaye anayetaka kumwacha mwanamke lazima afanye kwa mapenzi yake, kwa khiari yake. Fala yakau talaqul mukrahi, wala haipiti talaka ya mtu aliyelazimishwa. Kwa hiyo ni kazi ya kanisa tu wanafanya. Wakikulazimisha umwache mke wako watatoka shekhe. Ni karatasi tu wameiandika tu pale, au karatasi wewe umeiandika tu pale, lakini wakishaondoka sheria inapinga ile talaka. Sheria inatambua yule mwanamke bado ni mke wako kisheria. Wao wamefanya kazi ya kijinga kabisa. Hizi ndo akili za Abunuwasi ambazo hazina mpango, sio? Wa hadha madhhabu aljumhur, na haya ndio madhehebu ya maulama wote, Almalikia washafiia walhanabila, wa huwa qawlu taifatin min as-salaf, lakini pia ndiyo kauli ya watu wema waliotangulia. Nenda kwenye kitabu Minahul Jalili, kitabu nambari 4, ukurasa ni wa 48. Nenda kwenye kitabu Mughni al-Muhtaji, kitabu nambari 6, ukurasa 445. Nenda kwenye kitabu Kishaful Qina'i lilbahuti, kitabu nambari 5, ukurasa ni wa 235. Hayo maneno utayapata. Al-adillatu, tuangalie dalili kwa nini talaka ya aliyelazimishwa kuitoa haipiti kisheria. Awalan min alkitab, kwanza tunaangalia kutokamana na kitabu cha Allah. Allah amemzungumzia vipi mtu aliyelazimishwa kufanya kosa? Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye kitabu chake, illa man ukriha, Isipokuwa yule ambaye atalazimishwa, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, na moyo wake una utulivu wa imani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wakati ule wewe unalazimishwa kuitoa talaka, moyo wako una imani ya kwamba hiki unachokifanya sio ridhaa yako wala sio matakwa yako. Maana yake hata talaka ikitoka pale haihesabiki kisheria. Na ndio jana mimi nikatoa mfano hapa, yawezekana wengine ikawa hawakunielewa. Mathalan, shekhe, umevamiwa kwako nyumbani shekhe, tumeelewana Kiswahili eh? Umevamiwa kwako nyumbani, wameingia jamaa pale na wana miguu ya kuku, yani vyuma vile, sio? Shekhe bwana, vaa kanzu haraka tuondoke. Samanini bwana, tujuane bwana, ndugu zangu kina nani, haina haja tujuane. Vaa kanzu tuondoke. Haya, bismillah. Umepiga kanzu yako, waondoka shekhe, watiwa ndani ya gari, wafungwa kitambara, huna habari shekhe, wapelekwa shekhe. Ukishtuka paa, uko ndani ya nyumba ambayo nzuri kabisa. Ukifunguliwa kitambara, mbele yako kuna mwanamke mrembo safi kabisa. Munisikilize mnielewe hapo eh? Mwanamke mrembo safi yuko mbele yako hapo, anakwambia shekhe, samahani bwana, nimekutafuta kwa muda mrefu angalau uniridhishe kimapenzi na kimwili, lakini nimekuona ni mkaidi sana, hutaki kunielewa. Leo usipolifanya ili jambo, basi kichwa chako ni halali yangu, tunamwaga ubongo wako. Wafanyaje mzee hapo eh? Wafanyaje hapo shekhe? Utapiga astaghfirullah nyingi, subhanallah nyingi eh? Astaghfirullah, subhanallah, mambo gani jamani? Waambiwa shekhe, tutamwaga ubongo. Nyama ndio hiyo, kula shekhe. Sheria ya kuruhusu kula mzigo huo, usefu usije ukauawa eh? Sheria ya kuruhusu shekhe, kula mzigo. Baada ya kula mzigo, nenda zako shekhe. Amepunguza nini mwilini mwako? Sio mimi shekhe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anasema illa man ukriha, isipokuwa yule ambaye atalazimishwa, atatenzwa nguvu kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini anamuasi Allah wa kalbuhu mutmainun bil iman, moyo wake una utulivu wa imani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani analifanya lile jambo la kumuasi, lakini sio kwa mapenzi yake, amelazimishwa. Usilete imani nyingi hapo shekhe, utaua nini nafsi yako? Kuna watu wa kutegemea nyumbani shekhe. Kula mzigo, rudi nyumbani shekhe. Ukifika oga, habari imeisha. Nenda kwenye Suratu Nahli aya 106. Wajhu dalala, muongozo wa dalili. Msije mkaondoka hapa mkasema Ustadhi Isa karuhusu zinaa. Mimi najaribu kufafanua aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kakataza zinaa, wala taqrabu azina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Tumeelewana vizuri eh? Dallati al-ayatu, hii aya ambayo kwamba nimeisoma awali inatupa muongozo ala anna kalama al-mukrahi, kwamba yale maneno ya aliyelazimishwa ala talaki, juu ya kutoa talaka, la ibarata bihi, hayazingatiwi yale maneno. Yule aliyelazimishwa, mwache mke wako, ukasema ya kwamba basi mke wangu kuanzia leo nimekuacha bwana, tusiuane, niachieni roho yangu. Yale maneno hayazingatiwi kisheria ambayo yametoka kwa yule mume kwa kumwacha mke wake. Wala yatarattab alaihi hukmun shar'i, na wala hayahesabiki ni hukumu ya kisheria, moja kwa moja hayahesabiki. Liannahu idha lam yuaqab ala kalimati lkufri, ikiwa mtu hatochukuliwa kwa neno la ukafiri ambalo atalisema, idha akraha alaiha, pindi anapolazimishwa aliseme hilo neno, faghairuha min babi aula wa ahra, kinyume na neno hilo likaja jambo jingine, basi ni bora na yupo huru zaidi kulifanya. Alo, mmenielewa? Hapa kuna mtu kulazimishwa ukafiri ya jamaa, mwanielewa? Mfano, jamaa amekuja kama hivyo pia amekuvamia. Shekhe, wewe bwana ni mcha Mungu sana, leo tunataka kuona ucha Mungu wako, sawa? Wamekuwekea mguu wa kuku kwenye kichwa shekhe, kile ni chuma kidogo tu kikiangalia, lakini kikiwekwa hapa shekhe, mavi ya gonga chupi, mkojo uko karibu, kila kitu kipo hapo shekhe. Sasa umewekewa kichwani shekhe.
Unaambiwa Sheikh, sema ya kwamba Muhammad sio mtume wa Mwenyezi Mungu. Wasema useme? Wasema useme? Muhammad sio mtume wa Mwenyezi Mungu. Wasema useme Sheikh? Utasema tu Sheikh, Muhammad sio mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini wayasema yale maneno ili ufanye nini? Ujiokoe na kile kifo. Lakini imani yako inaamini Muhammad ni nani? Ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio usimame ngangari bwana, eti uambao umekufa shahidi Sheikh. Ah, Sheikh wangu bwana, ittaqillah, muogope Mungu. Mungu kakupa ruhusa Sheikh. Yaani kama mfano sasa Sheikh, eti imani imepanda, waswalisha hapa kwa mfano Sheikh, maana watu hata baruti ikipigwa pale mlangoni huko miguu yatetemeka, na wale wenye imani fupi safari, watu wanaogopa kufa ya jamaa eh? Watu wanaogopa kufa. Sasa mathalan hebu jalie ile kiamu laili, watu wako msikitini hapa, wengi wao wanapenda kuzima nini? Kuzima ile taa, yani mtu mwenyewe akilia na Mungu wake asionekane nani anafanya nini, analia. Inapendeza zaidi ile taa ikizimwa ile, we mwenyewe ukilia mtu hajui nani analia, kuliko taa ikiwa wazi, fulani anaonekana anafanya nini, analia. Sasa ikiwa taa kama vile imezimwa shekhe, imamu waswalisha, wakati waswalisha hapa shekhe, kuna mzinga wa nyoka umetokea mbele yako hapa, nyoka shekhe. Haya, niambie shekhe, kwendaje hapa? Utasujudu ama utawaonyesha wenzako ishara Allahu Akbar? Tumeelewana vizuri? Maana sehemu ya kusujudu kuna nyoka shekhe, waendaje sasa na nyoka ndo ametulia na kusubiri, inakuwaje wakati huo? Utaambia wenzako Allahu Akbar? Hakuna cha Allahu Akbar shekhe. Sheria ya kwambia vunja swala, tafuta kifaa, ua huyo nyoka, kisha waendelea na swala pale pale ulipoachia, na swala iko sahihi. Si kama unanielewa shekhe? Usikae hapa mtu una swali amani hauna, nyoka yuko hapo acheza kama shekhe, mambo gani? Ua nyoka kwanza, alafu endelea na nini? Endelea na swala shekhe. Haya ni masala ya kisheria wapenzi katika imani. Nenda kwenye kitabu Tafsiru Saadi, ukurasa ni wa 45, hayo maneno utakwenda kuyapata. Thaniyan minas sunna, tunaangalia dalili ya pili upande wa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, wudia an ummati alkhata'a, imewekwa juu ya umma wangu kukosea. Unaelewa ya maneno lakini imewekwa juu ya umma wangu kukosea, maana yake hana budi mtu wa ummati Muhammadi lazima atakosea. Kuna mwanadamu ambaye yuko perfect, mtu aniambie tu ambaye kwamba hakosei yuko? Na ndio maana katika riwaya ya hadithi Mtume akasema kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea, lakini wabora wale wanaokosea ni wale ambao watarudi kwa Allah kutubia baada ya kuyatambua makosa yao. Kwa hiyo hakuna budi mwanadamu kukosea, hiyo ni lazima. Wanisianu, jambo la pili ambalo limewekwa kwa mwanadamu, kuna jambo la kusahau. Kusahau ni lazima shekhe, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa hasahau wahi, anasahau mambo ya kibinadamu, lakini wahi hasahau kabisa. Na Mtume alikuwa hajui kusoma wala kuandika, tuelewane hivyo shekhe. Alikuwa anaposomewa na Jibrilu alayhi salam, tayari imekamata, ni kama kitu kimehifadhiwa, kimerekodiwa. Hajui kuandika wala hajui kusoma, na hiyo ni dalili ya utume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana? Ili uone kwamba mtume alikuwa anasahau kwenye mambo ya kawaida. Wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam salla binnasi rak'atayn, aliwaswalisha watu rakaa ngapi? Mbili, Sheikh. Aliwaswalisha watu rakaa mbili. Tumeelewana vizuri eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa nini? Akatoa salamu. Sasa masahaba ikawa wamenyamaza, shekhe, mtume wa Allah shekhe, yani kumuuliza kitu kama hicho pahitaji moyo, sio? Sasa ikawa watu wameuchuna namna hii.
Swahaba mmoja akasema liwalo na liwe bwana. Namuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala imepunguzwa ya Rasulullah? Bado wahi swateremka. Anamuuliza pengine swala imefanya nini? Imepunguzwa? Akamwambia la. Kwani vipi? Akamwambia sallaita bina rak'atayn, umetuswalisha rakaa mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akafanya nini? Akawaambia watu simameni, wakakamilisha rakaa zilizosalia. Kwa hiyo Mtume alikuwa wahi hasahau, lakini mambo ya kibinadamu anasahau, na sisi wanadamu kadhalika tunasahau. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Wamastukrihu alayhi. Jambo la tatu ni jambo la mtu kulazimishwa ambalo liko nje ya uwezo wake. Kwa hiyo pia hili kwa mwanadamu kwake inakuwa ni dharura ya kisheria. Umelazimishwa kulifanya jambo la makosa, sawa Sheikh, ukalifanya lile jambo, kwanza hauandikiwi dhambi. Tumeelewana vizuri. Pili, moja kwa moja yale hayahesabiki ni makosa kwako, kwa sababu katika Uislamu kuna dharura Sheikh. Wacha hii mambo ya kulazimishwa kumwacha mke wako, sawa. Wakati mwingine shekhe, unaweza kusafiri safari za ushago huko mashambani huko, sio? Umebeba chakula chako, asema wacha nipige kwa miguu, wacha nisafiri. Umesafiri, umefika mahala chakula kimefanya nini? Kimekwisha, huna chakula. Lakini baada ya kuwa umemaliza chakula, umeona mzoga tena wa nguruwe. Ni nguruwe hasa, unamuona huyu amekufa, nguruwe ambaye ni najisi, Muislamu hafai kumla wala hafai kumgusa huyo nguruwe, sawa? Baada ya kuona ule mzoga, na we una njaa kiasi cha kwamba unahisi nikiacha huu mzoga pale ninapokwenda bado ni mbali, nitakufa. Sheria ya kwambia kula huo mzoga. Halo, mwanielewa? Kula huo mzoga, kwa sababu ni jambo liko nje ya nini? Ya uwezo wako. Nani atakusaidia? Hakuna mtu. Usipokula ule mzoga ukafa, Sheikh, mbele ya Allah wahesabika umeua nafsi yako. Ila sheria inakwambia kula kidogo kiasi cha kwamba upate nguvu ya uti wa mgongo huu ili uweze kutembea ufike kule unakokwenda kisheria. Kwa hiyo moja kwa moja talaka ya yule ambaye aliyelazimishwa haipiti kisheria. Nenda, hadithi hii imepokewa na At-Tabarani kwa nambari 8274. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7110. Wapenzi katika iman, ningependa tukomee hapa insha Allahu taala. Sharti ambalo liko mbele yetu ni sharti la nne, bado hatujakamilisha masharti ya talaka. Allah subhanahu wa ta'ala akitupa wasaa na wakati na nguvu, tutakuja kuendelea na darsa yetu insha Allahu taala. Mpaka hapa napenda kutoa nafasi ya maswali matatu. Yule ambaye atakuwa na swali anaweza kuuliza insha Allahu taala. Tunazungumzia talaka au tunazungumzia mtu ambaye aliyelazimishwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Ule mfano ambao nimeutoa ulikuwa wazi kabisa mzee wangu. Namaanisha ya kwamba mtu amechukuliwa akapelekwa sehemu, ametiwa ndani ya gari, amefungwa kitambara cheusi kwenye macho yake, haoni anakokwenda, mpaka akija akitolewa kitambara anajikuta yupo sehemu nzuri kabisa kwenye kitanda ambacho mashaallah 6 by 6. Tumeelewana vizuri shehe? Akiangalia kuna mrembo mweupe wa rangi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri? Anamwambia, nimekutafuta shekhe kwa kipindi kirefu, nahitaji uniridhishe kimwili, sijakupata. Leo umeingia kwenye 18 zangu, nahitaji starehe yako leo. Lau utakataa kichwa chako ni halali yangu, maana yake nitapasua kichwa upelekwe ndo ukazikwe. Sheria ya kuruhusu kula vyombo, mzee urudi nyumbani.
Ndio hapo nafahamu mzuri.
Sasa umefahamu eh?
Ya, najua hapo sio kulazimisha, naona kama naenda safari tuseme naenda hivi, patikana wanawake mzuri kwa mali, hata unaweza funga nikaa ya siku moja ama ya siku 3, nakula naenda. Hiyo Kulazimisha ni
Oh. Huko mzee ulikokwenda nimekuelewa sasa. Tumeelewana vizuri. Hiyo inaitwa ndoa ya mutaa.
hapo
Hiyo inaitwa ndoa ya mutaa. Awali mwanzoni kabisa ilikuwa inakubalika ndoa ya mutaa. Ndoa ya mutaa ni ndoa ya mkataba. Mfano, masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wanapokwenda mbali kwa ajili ya kivita, sheria ilikuwa inawaruhusu kuoa wanawake ndoa ya mutaa. Mtu anamuoa pengine kwa kipindi cha mwezi mmoja, after one month ameachana naye, sio mke wake tena. Hii ilikuwepo wakati huo, lakini baada ya hapo ikaja kuharamishwa ndoa hiyo, na alopokea hadithi ya kuharamishwa ndoa hiyo ni nani? Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, huyo ambaye wanamtuhumu ndio kiongozi wa nani? Wa Mashia. Kiongozi wao kapokea hadithi ya kuharamisha ndoa ya muta, lakini wafuasi wake bado wanaendelea na ndoa ya muta. Hiyo sasa hivi haifai kisheria. Siwezi mimi Ustadhi Isa nikasafiri nikaenda Marsabit nikaenda Garissa, mke wangu niko mbali naye kiasi cha mwezi mmoja, nitafute binti kule niseme tuoane ndoa ya muta. After one month mimi narudi zangu nyumbani. Ina madhara yake hiyo ndoa ya muta. Na wao wamejitungia hadithi katika vitabu vyao. Miongoni mwa vitabu hivyo kuna kitabu kinaitwa Usulul Kafi. Hiki ni kitabu cha Mashia ya jamaa. Wanasema ya kwamba man lam yatamatta jaa yauma alqiyamati wa huwa ajda, yule ambaye hata wa ndoa ya mutaa siku ya kiyama atakuja pua yake imekatwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtihani shekh. Bali wanasema janaba analooga yule ambaye kaoa ndoa ya mutaa, kila tone moja la maji likianguka chini anaumbwa malaika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo mzee, ndoa ya mutaa kisheria hakuna kabisa. Wakati anaharamishwa huyu punda ambaye tunamtumia kubeba mizigo, ndio wakati huo huo inaharamishwa ndoa ya mutaa. Huyu punda huyu wakati wa nyuma alikuwa ni halali, analiwa shekhe. Kisha Mtume akaja kumharamisha punda. Sasa analiwa yule punda milia, sio punda huyu wa nyumbani. Punda milia si tunamjua, mnamuitaje zebra, sio? Kisheria analiwa yule punda. Farasi pia analiwa kisheria, ni halali kabisa farasi. Naam, farasi ni halali mzee. Tena yule Mwarabu ambaye anayetembelewa na mgeni wa heshima ambaye haoni cha kumpa, basi huwa anamchinjia farasi. Hii inakuwa ni heshima kubwa sana. Ila Mtume alikuja kuwazuia watu kuwachinja farasi kwa sababu wakati huo walikuwa wanatumika ni wanyama kwenye vita na ndio wanaenda mwendo kasi. Lau ingeruhusika moja kwa moja ingekuwa farasi sasa hivi hakuna. Sijui kama tumeelewana. Aiwa. Naam.
Hata amefafanua ile maneno mingi sana.
Aiwa, inshallah.
Nisomali hapa isili kila siku nasema wacha leo nifunge hii nikaa siku tatu ama ya siku moja. Iko hapa isili hata sasa hivi.
Huyo muhuni huyo, muhuni huyo, huyo mzinifu huyo. Naam Sheikh. Huyu bwana ameuliza, je, mwanamke anaweza kuomba talaka? Sheria inamruhusu mwanamke kuomba talaka ikiwa kuna kosa la kisheria linalomfanya aombe talaka. Umenielewa mpaka hapo? Lakini kama itakuwa hana sababu ya kisheria, basi mwanamke huyo hata harufu ya pepo haipati. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yoyote ambaye ataomba talaka kwa mume wake pasi na kosa la kisheria, basi ni haramu kuipata harufu ya pepo. Lakini ikiwa kuna kosa la kisheria, jaiz, inafaa mwanamke huyo kuomba nini? Talaka. Naam Sheikh.
Mimi nilikuwa nauliza hapo hiyo mambo ya nyoka.
Naam.
Imamu anasalisha, nyoka iko hapo mbele, ameshindwa kurukuu.
Naam.
Ni sahihi
Kummaliza yule nyoka. Naam. Naam.
Sisi maamuma tuko hapa, lazima tutavunja swala pia sisi tuende kumsaidia.
Imamu ndo apambane naye.
Imamu peke yake.
Imamu si rijali bwana, atapambana na yule nyoka Sheikh. Kwani atakuwa ni imamu sop sop kiasi gani?
Sisi tuko tu bado tuko kwa safu.
Ah, shekhe wewe bwana, usinikumbushe kile kisa shekhe bwana. Jamaa aliingia msikitini.
Nduki amewaachia hapo.
Ndo nakwambia kuna jamaa aliingia msikitini shekhe. Alipoingia msikitini hapa ameshika bonge moja la kisu shekhe. Upo shekhe?
Akamchukua imamu akamwambia, bwana, hebu twende zetu mara moja huko. Walipotoka shekhe, imamu hakurudi na huyu bwana. Jamaa akirudi kisu cha tiririka damu, cha mwagika damu, watu msikitini wamwangalia shekhe. Imamu ashachinjwa huko shekhe. Wakija wakifanya hivi akachukuliwa muadhin. Tuelewana vizuri shekhe, akaenda. Jamaa akirudi kisu cha tiririka damu, muadhini hayuko. Tuelewana vizuri. Jamaa walisema wapi, hata kama ni imani si hii, kila mmoja wapi safari. Kumbe yule bwana alikuwa anamchukua imamu akamchukua muadhin, aende kila mmoja achinje mnyama wake achukue ende naye nyumbani shekhe. Jamaa wakakimbia msikitini, waona imamu na muadhini amefanya nini? Amechinjwa. Kwa hiyo shekhe, imamu yeye ndo anaruhusika kummaliza yule. Na pia wakati mwingine kama lau mathalan imamu wajua yataka ushujaa, kama imamu itakuwa yeye ni muoga sawa, hata yule maamuma wake pale nyuma ana uwezo wa kuvuka na kumalizana na yule nyoka, kisha hatimaye akafanya nini? Akaendelea na swala, na swala yake iko sawa kabisa, haina tatizo lolote. Swali ambalo niloliuliza ya jamaa, je, mwenda wazimu kwa mwenda wazimu wanaoana? Hawawezi kuoana kisheria. Ili ndoa ipite lazima kupatikane mtu ambaye ataitikia. Kwanza, tuelewana vizuri shefe, nimekubali kumuoa fulana ta binti fulani. Sijui kama tuelewana vizuri. Mwenda wazimu huyo time ya kukuitikia ni saa ngapi? Utamwambia fulani ibn fulani akuitikie labbaika, atakushangaa. Umekubali kumuoa fulana tu binti, atakushangaa shefe. Kwa hiyo ndoa ya mwenda wazimu na mwenda wazimu haipiti shefe, au wote machizi hao. Tumeelewana eh? Kijana una shida?
Yeah.
Huyu kijana hapa naona kama ananyosha mkono hivi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.